Spiro ni kampuni inayojikita katika utengenezaji wa bodaboda pamoja na bajaji zinazotumia umeme. Kwa namna moja, then for the first time kampuni hii inaingia Tanzania. Imegusa soko la Tanzania, inakuja kuwasaidia vijana wengi na watu mbalimbali ambao wamejikita na wamejiajiri kwenye sekta ya usafirishaji. Kwa nini Spiro? Kwa sababu cha kwanza inatumia umeme, lakini pia kwa namna moja ama nyingine haiwezi kuchafua hali ya hewa. Kwa hiyo masuala ya clean energy, Spiro ndio namba moja. Kwa wanakuja pia kusaidiana na policies ama sera za nchi ya Tanzania kwa kutengeneza kuishi kwenye mazingira ambayo panakuwepo na clean energy. Hakuna uzalishaji tena wa hali ya hewa ambazo ni mbaya.
Ni moja ya kusupport serikali ya kupunguza air pollution, kwamba haitokuwa na moshi, haina gharama za matengenezo. Hii ni usalama kwa mazingira, kwamba hakuna ile mambo ya kumwaga oili, hakuna habari za kuchafua mazingira, hamna vimiminika vyovyote kwenye hiyo pikipiki. Pikipiki hii ni pure umeme 100%, kwa maana ya kwamba hata yule mtumiaji pia kwake yeye atasave gharama nyingi sana za matengenezo kwa kila mwezi, kwa sababu gharama ambazo wanaingia hawa bodaboda ni kubwa sana compare na hii pikipiki ambao wanaenda kuitumia. Kila wiki anatakiwa afanye service, lakini hii kazi yake ni kuchajisha betri tu, hakuna kufanya service, na kwa mwezi wanaenda kusave almost gharama za matengenezo kama shilingi 40,000 mpaka 60,000. Sasa unaweza ukaona hizo ni gharama za matengenezo tu, hatujaongelea mafuta. Kwa hiyo unaangalia kuna vitu ambavyo tunaenda kuviweka, tumeingiza product ambayo ni economy zaidi na inaenda kumuokoa mtumiaji.
Spiro as a company, we are on a mission. We are on a mission to transform lives, to spearhead the EV ecosystem change that we are doing across the continent. We started off from the western part. So we started from Benin, Togo, then we launched Nigeria in the Western Africa part. In the eastern part, we started off from Rwanda, then we launched Kenya, we launched Uganda, and our latest launch is in Tanzania. Tanzania is an important country for us, looking at the volumes, looking at the boda riders which are there in the country, and the benefit that the boda riders can get once they start using the electric bikes. So that's why we are building a full ecosystem. So Spiro is not about only the two-wheelers, it's about three-wheelers, it's about the ecosystem. When I talk about ecosystem, it's more about the fast chargers that we are putting, the integrated racks we are putting, and how a customer who walks in into a showroom, he goes with a bike, but he gets a swapping station very near to his location where he operates. So we are investing in that.